Cha ndege, ukatupa kiwanja cha mpira michezo, ukatupa ofisi ya immigration, na naona ulifuata syllabus ya Yesu kwamba umefika Bungoma na umetenda mema, nami nataka kusema asante sana. Mungu akubariki.
Mheshimiwa John Chikati.
Mheshimiwa Rais, haya ni mambo. Mfuasi wa kwanza sugu wa Yesu wa Tongaren ni Mheshimiwa Didmus, sio mimi. Mimi niko na Yesu wa Nazareti na mabishops wangu ni wa hawa. Asante, asante. Mheshimiwa Rais, ni kukushukuru upande wa Tongaren umenisaidia sana. Ile KMTC ya Tongaren tuko kwa phase 2, tunaenda phase 3. Tumepokea almost 65 million. Hiyo administration block yenye authorize ianze, tayari imeanza. Tunatarajia mwezi wa 9 tuifungue. Umetufungulia na Itiri Market, umetupatia Bungoma North Technical Training, recently 100 computers. Ajira katika Bungoma yote huko inafanya vizuri sana. Mimi nina jukumu la kusema tu asante sana. Lastly, Mheshimiwa Rais, tumeanzisha under our governor mpango ya kufanya na makampuni ya West Kenya na Butali Sugar ya kwamba tutengeneze barabara za ndani, tusingojee tu pesa ya serikali. And one of the companies has done well. We are also engaging Butali and I'll keep you briefed on this progress. Nasema tu asante Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki tu sana. Thank you.
Mheshimiwa Fred Kapondi, MP Mount Elgon.
Ya Mheshimiwa Rais, kwanza nasema all protocols observed. Tunakushukuru kwa niaba ya Bungoma, sura ya Bungoma imebadilika. Ya pili, Your Excellency, kwa upande wa Mount Elgon, Mount Elgon is the bread basket ya sehemu hii. Hatutachoka kushukuru kwa barabara kutoka Kamukuywa mpaka Chepkube, lakini ukiendelea kutuangalilia mambo ya barabara katika sehemu hiyo, food production katika sehemu hii itaongezeka marufuku, na sehemu hii maradufu, na sehemu hii itakuwa shwari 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 kabisa, Your Excellency. So tuangalilie tu mambo ya barabara. Mount Elgon is all about roads and the rest would be history. Otherwise, thank you so much. We'll continue praying for you. Kama kuna rais mwenye atabadilisha nchi hii ni wewe. Bila wewe hakuna mwingine. Thank you, sir.
Haya, Mheshimiwa Fred Ikana, mjumbe ya Shinyalu.
Asante sana Mheshimiwa Rais, mimi naungana na wenzangu kukushukuru kwa ile kazi ambayo unatutendea, kukuhimiza tu uendelee kututembelea, sisi tunakupenda sana, na hata pale Kakamega, pale Shinyalu tunakutarajia. Karibu sana, Mungu akubariki.
Haya, wacha niite Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, mbunge wa Navakholo.
Mheshimiwa Rais, nasema asante sana kwa kututembelea. Watu wa Bungoma Mulembe. Mimi nashukuru Rais kwa mambo mawili. Safari yako ni ya maana, inakuja baada ya kutembelea Kakamega na leo tuko Bungoma. Na ni ya maana kwa mambo mawili, Your Excellency. Ulisema jana umetupatia milioni 600 ya mbegu ya miwa. Hiyo nasema asante, watu wetu wasiteseke kwa kupata mbegu ya miwa. Pili, Your Excellency, ukasema for the first time tutakuwa tunapata bonus tunapokata miwa vile watu wa majani chai wanapata. Hilo neno, Your Excellency, naomba litimizwe. Nasema asante sana kwa niaba ya watu wa Kakamega, watu wa Bungoma na watu wa mkoa uliokuwa wa Western. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Martin Wanyonyi Pepela, MP Webuye East.
Asante Mheshimiwa Your Excellency, pia mimi ni kukushukuru tu sababu mambo ambayo ilikuwa imeshinda Kibaki ikashinda Uhuru, wewe kwa miaka 2 umeweza kuifanya.
Umetuletea mambo mengi hapa Bungoma. And more so, Mheshimiwa Excellency, mimi ni kushukuru sababu hawa mama hawa wamekuwa wakiuza mang'ombe, wakifanya harambee ili watibu watu wao, lakini kuanzia mwezi wa 7, for the first time mwana Kenya atapata matibabu bila kulipa chochote. Mimi ni kushukuru kwa hiyo sababu hapa Kenya wewe ndio kuna jeshi na mwingine mwenye kuna jeshi ni huyu Susan Nakhumicha in the name of community health promoters. So mimi ni kushukuru kwa hiyo. Mheshimiwa Excellency, ni deni tu moja. Ni deni ya hii barabara hii. Kuna barabara hapa ya Misikhu kwenda Naitiri ambayo inatusumbua Mheshimiwa Excellency. Ukimaliza hiyo hapo tutakuwa pamoja. Cha mwisho mimi ni kukuambia tu, wewe ulituambia you are a man on a mission and a vision ya kuunganisha Wakenya na kubadilisha Kenya. Sisi tuko hapo na wewe, na kama kuna kiongozi yote within KK ambaye anataka kutoka kwa hiyo mission, sisi tutapigana na huyo tuone ya kwamba wewe unaunganisha Kenya kwa miaka 10, alafu tuendelee mbele. Asanteni sana Excellency.
Mheshimiwa John Makali, MP Kanduyi.
Mheshimiwa Rais, itifaki zote zikizingatiwa na watu wa Mungu, God is good all the time. Nani kama Mungu jamani? Mimi kwa niaba ya watu wa Kanduyi, Mheshimiwa Rais, nataka kusema asante, asante sana. Vijana wetu wa Kanduyi wana sasa mahala pa kucheza, kukuza talanta, courtesy of Masinde Muliro Stadium. Asante sana Rais. Tauni yetu ya Bungoma, I know in our lifetime, courtesy of you, Your Excellency, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, nina imani it is going to become a city, kwa sababu umetuwekea stima, umetuongezea barabara, umetuwekea ofisi ya kuweka passports. Nasema asante, asante sana Rais. Alafu wakulima wetu wa Nzoia, ulisema Rais, wewe ndio fixer wa viwanda, umewapatia shilingi milioni 150 kulipa wafanyikazi. Umesema ile 20% iliyobakia wafanyikazi watalipwa, na umesema wakulima watalipwa, wafanyikazi watalipwa, na pia wakulima watapata bonus. Nani kama Rais William Samoei Ruto? Asante sana Rais, na kwa sababu State Lodge iko kwangu, Rais unakaribishwa wakati wowote. Ubarikiwe sana as we move from here to pursue, to recover and to overtake. Asanteni sana.
Mama County Vihiga, Mheshimiwa Dagala.
Bwana Yesu na asifiwe. Abandu be Bungoma mulembe. Mirembe swa. Mirembe mia. Mirembe te. Muli balamu. Tusalamia rais ajue sisi tunapenda yeye katika region yetu mzima. Your Excellency, thank you for coming to this region. And on behalf of Vihiga County, we want to say thank you and keep on. Make Western region your bedroom. Keeping in mind you are our in-law here. And that one means this is your home. You have been in Bungoma. We want to say thank you for what you have brought. We want you to come to Vihiga. You bring Tena the same. You go to Kakamega, the whole region. We feel you. We love you. Keep up. God bless us all.
Mheshimiwa Malulu wa Injendi kutoka Malava.
Rais wetu William Samoei Ruto na kanisa kwa ujumla, nachukua nafasi hii kuwasalimu. Bwana asifiwe. Mimi rais wetu, kile ningependa kusema ni ya kuwa wewe kweli ni wa kusema na kutenda. Haya maneno ulianzisha wakati ulikuwa naibu wa rais, ulitembelea nchi yote, hata huku Western wewe ulitembelea sana, na ndiposa sisi wana Western tukakupatia kura na huko State House. Na ni kweli wewe hujaenda na ukapotea. Ukiwa rais Umeendelea kututembelea sisi hata pamoja na wale wengine ambao hawakusimama na wewe kwa kura. Endelea hivyo, na sisi kama wana Western pia tumejaribu. Huku Western tuko na vyama mingi tofauti tofauti. Kitu tunajaribu kukaa pamoja tukiongea maneno yako. Na ningependa kushukuru huyu Mungu kwa kuachilia Waluke ambaye alikuwa amefungwa miaka mingi. Yaani wakati wako ambapo huyu Waluke amewachiliwa, alikuwa amepatiwa sio miaka 40, miaka 74, na alipoachiliwa rais huyu Waluke, wajumbe wa Western ametuweka pamoja, tunatembea pamoja chini yake na Mheshimiwa Wetangula tukiongea mambo yako. Endelee hivyo, na tunakuhakikishia kama watu wa Western, ikiwa ulitembea na sisi kama uko naibu wa rais, tukakufanyia jinsi tulikufanyia, na unaendelea kutembea na sisi jinsi tunaona, tunakuhakikishia kuwa naibu rais kwa kanisa hili wameamuka na wanaona ni wewe na ni wewe. Kila ningependa kuomba watu wangu wa Kakamega County, haswa nimeona gavana wangu, tumesikia kuwa hii Bungoma itakuwa na ipite kaunti zingine nyingi vile wamesema, na mimi nasema kama hii Kakamega County ni kama moja ambayo imefanya nini, imepitwa. Ningekuomba gavana wetu, nyinyi pia muungane vile Bungoma imeungana, hata na sisi tukue kama Bungoma. Na Mungu awabariki.
Mheshimiwa John Waluke, mbunge wa Sirisia.
Aya, hiyo haitoshi, nisalamie tena mkisalamia President. Bwana Yesu asifiwe. Rais wetu Mheshimiwa Daktari William Ruto, all protocols observed, Kilachi na wananchi wenzangu. Leo ni siku ya maombi hapa, tumehubiriwa, tumeombewa na neno limeingia. Sisi, Your Excellency, tunachukua tu nafasi, mimi nachukua nafasi hii kukushukuru kwa kazi yote ambayo umetufanyia sisi watu ya region hii ya Western. Na mimi kama chairman ya Western Region, Your Excellency, nataka kuhakikishia kwamba nimefuata nyayo zako mambo ya kutoa ukabila. Mimi katika Western Region tumejaribu kuweka kabila zote pamoja. Kama wewe ni Mkikuyu, kama wewe ni Mjaluo, kama wewe ni Mkalenjin, kama wewe ni Mluhya, kama wewe ni Mteso ama Msabaot. Tumeweka kila mtu pamoja ndio tuongee lugha ya Western kwa pamoja. Rais, tunakushukuru umeongelea mambo ya unyakuzi ya mali ya serikali, na tutahimiza hiyo ya kwamba mali ya serikali haitanyakuliwa. Na hata hapa Kimilili kama wale wamenyakua, rais alitangaza jana ilani ya kwamba mrudishe hiyo. Kama ni Bungoma mrudishe, kama ni Busia, Kakamega, Vihiga, kila mahali. Tunataka tukae kama jamii ambaye inaheshimika, na umoja wetu ndio nguvu yetu, umoja wetu ndio sauti yetu. Tunashukuru viongozi hao wetu Musalia Mudavadi na Weta kwa kukuja pamoja na wajumbe wote wa Western Region kuanzia Trans Nzoia, Vihiga, Bungoma, Busia, na tutaendelea namna hiyo bila kugawanyika tena, because hapa awali tulikuwa hata chai peke yake hatuwezi tukakunywa pamoja, lakini saa hizi tunaongea, tunakunywa pamoja chai, hata lunch tunakaa kama jamii ya Western Region. Your Excellency, rudi tena, ilikuwa ni national function. Jipange vizuri, urudi katika hizi counties zote tano, na utatembea na hao wajumbe na sisi tukisalamia wananchi waliokupigia kura, tukijipanga. Wewe ni rais wa vitendo, tunakujua na tunasema ni asante. Nataka nione kila mtu saa hii hapa Apigie rais makofi ya kumshukuru kwa kazi ambayo ametutendea Bungoma. Nataka nisikie makofi kila mahali. Asante sana Mheshimiwa Rais.